Na wachungaji wakubali kugeuka kufundisha hilo darasa. Na utafundishaje hilo darasa wakati wewe kulipitia? Yesu alikataa.
Mm.
Huwezi kukitoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati na wewe una boriti ndani ya jicho lako. Unapoona mchungaji anasimama madhabahuni, anaanza kuangalia vimwanamke ambavyo vinatingisa matako mule kanisani, yani ujue kwamba amebanwa, shetani yumo ndani ya moyo wake, bado haja akufanyiwa check up
Mm.
ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni ubatizo wa moto, humo ndani mwake unawaka.
Mm.
Ile tamaa itaweza kutoka wapi? Kama Sauli mwenyewe ndiye aliyewabuburuta na kuwaua watumishi wa Mungu, alipopokea ule moto, tamaa ilifanyaje?
Mm. Kaisha.
Dhambi ilifanyaje?
Ikaondoka.
Akawa mtakatifu wa kufanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Sasa wewe uliyeingia madhabahuni mchungaji, utawezaje kuifanyaje hii kazi wakati bado shetani ameweka kiti chake ndani ya moyo wako?
Mm.
Haiwezekani. Hicho ni kibanzi bado. Wewe unaangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzako, lakini boriti bado imo ndani ya jicho lako.
Lako. Mm.
Wachungaji kwanza warudi, sio maana wao walidanganywa sekta karibu tatu.
Mm.
Mchungaji anapokuja kudanganywa, mwingine anakuambia ninaenda kufanyaje kusoma, wanaingia katika kwenye chuo cha Biblia.
Mm.
Chuo cha Biblia kinafundisha mambo ambayo ni kama biology tu, unaona, ambazo ni science.
Mm. Ndio. Sawa.
Sio kwamba kinamtoa kule mtu amevunja vunjika mifupa amekuwa champion space wa kazi.
Mm.
Ina maana anatolewa kule bado yuko katika kwenye tamaa za kimwili, unaona, ambaye haelekezi neno la Mungu, ambaye anaweza akasimama sehemu ikawa na utisho mkubwa, unaona.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unabidi usimame sehemu uchukiwe, kama ni waganga wakuchukie, kama ni wachawi wafanyeje wakuchukie, kama wazinzi wakuchukie, waanze kukuona wewe ni mtu wa tofauti kabisa.
Ukuchukia. Mm.
Hata neno utakalo liongea liwe ligumu, kama Yesu alikuwa akiongea lilikuwa ligumu, wanashindwa kulifafanua hadi mpaka leo hii wanashindwa.
Mm. Ndio.
Ukija kuangalia mtu anakuja kukufundisha kwamba mti wa uzima ambao Mungu aliuletea ulinzi mule bustani ya Eden, kwamba mti wa uzima, wanaona kwamba ni mti, hawajui kwamba mti wa uzima ndiye Yesu mwenyewe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ule unaonekana katika kimwili, lakini katika kiroho ni Yesu.
Mm.
Ina maana ule mti wa uzima yeye Yesu, Mungu alifanya kitu kimoja ambao mti wa uzima ndio Kristo.
Mm.
Uzima, yani ukimpata Yesu umepata uzima ndani mwako.
Mm.
Watu wao wamemkiri nyoka kwamba nyoka ndiye mwaminifu, Mungu ni muongo aliyewadanganya kwamba mti huu msile, unaona, mtakufa.
Mm. Mkuu. Mm.
Kwa hiyo aliwadanganya, bali nyoka aliwaambia mti huu mkila mnakuwa Mungu, ndiye aliyeaminika kwao.
Mm.
Sasa kitu chake cha uzima mtakipokeaje? Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo yani wangepokeaje kikaingia yani dhambi, nuru na giza vipatani.
Mm.
Wao walichagua nini? Giza.
Ndio.
Angeruhusu tena Mungu, tusidanganyane, hata kama angekuwa ni wewe ungeruhusu eh?
Hamna. Mm. Haiwezekani.
Yaani wao wamekubali giza wakakataa nini?
Mm.
Nuru.
Mm.
Angekubali kabisa ili wapokee nuru alafu aichanganye kwenye giza eh?
Haiwezekani.
Ule mti ni wa uzima.
Mm.
Wangeenda kula lile tunda wakaingiza uzima tena, wakati ndani mwao walikubali giza, walikubali kifo na kuangamia, alafu waingize uzima.
Mm. Mm.
Ni kitu walichokichagua wao. Sasa hapo ndo nikaenda mimi kuona nabii wa uongo
Sawa.
amevaa, amepanda farasi,
Aha.
ana tena ana watu na yeye nyuma yake waliopanda farasi, naye amevaa kanzu nyeupe, yani yeye eti hana nini, hana dhambi.
Mhm. Anamuigiza.
Si wako wanamtengeneza kule kuzimu.
Eh.
Wako wanamtengeneza mpaka sasa hivi.
Eh.
Maana kazi yangu mimi nilionayo ndio hiyo.
Eh.
Mimi nikileta mtu hapa, una ugonjwa wa ukimwi, una ugonjwa wa presha, una kisukari, unapona hapa hapa.
Mm. Mm. Amina.
Na ninasema kwamba kama ningekuwa na eneo kubwa, Unaona? Wakanitengea eneo kubwa. Tukaanza kushusha ule moto.
Mm.
Tunahakikisha tunaua kila kitu hapa.
Amina.
Na uje, yani kwa sababu wewe ulisali katika kwenye kanisa langu, mtumishi wa Mungu.
Mm. Amina.
Tulisali wote hapa tukanywa maji ya uzima. Hiyo ibada ulionaje wewe?
Ndio. Ilikuwa moto.
Uliona pepo lina, yani uliona kuna masuala ya pepo hapa?
Hamna.
Ina maana unapokaa hapa kwenye kiti shetani hawezi kukanyagapo.
Eh. Mm.
Ina maana yani hapa panakuwa na utukufu wa kutosha.
Amina.
Hatuneni na mapepo sisi.
Eh.
Yaani pepo anaanza safari ya kukimbia haraka haraka, maana hii ni ibada inayomwelekea Mungu special.
Mm.
Wewe uliona hapa kuna ulionaje wewe mwenyewe? Naomba unisaidie katika kwenye hii. Tulikunywa maji ya uzima wote hapa.
Pale ibada ilikuwa nzuri sana.
Ulionaje hiyo ibada?
Tulivu kabisa.
Uliona mtu anasinzia huko?
Hamna.
Uliona mtu ana wasiwasi huko?
Hapana.
Au mtu anatoka mara anaenda nje mara anaenda?
Hamna, kulikuwa hamna movement.
Hiyo ndiyo ibada yenye nguvu ya kuteka ufalme wote wa kuzimu.
Mm.
Zinanyamaza.
Mm.
Falme zote za majini zinanyamaza, zinakimbia mapema kwamba Mungu ameshuka kuabudiwa hapa.
Mm. Mm.
Majeshi yote yanakuwa yamesimama hapa.
Mm.
Sasa nabii wa uongo huyo alichokifanya, niliona umati wa watu wote wananyanyuka.
Mhm.
Wote wanafanyaje?
Wananyanyuka.
Aise,
Mm.
ndugu zangu wamo, watoto wangu wengine nao wazao wamo,
Sawa. Ulivyoona.
mama zangu wamo.
Mm.
Mtu asipojikumbuka kwa sasa atalia na kusaza meno na kuambia.
Mm. Na muda hautakuwepo.
Kwa sababu yule nabii wa uongo jinsi alivyokuwa akifanya ishara na maajabu, hacha
Mm.
hizo ishara na maajabu Yesu hakuzifanya hapa duniani hata siku moja, sijaziona sehemu yoyote.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa sababu alipowaamsha na wao wakaangalia katika kwenye lile chukizo la uharibifu
Yeah.
hapa hapa.
Mm.
Sasa yule muujiza wake alionao anaonekana dunia nzima sasa.
Sawa.
Ina maana unaweza ukamuona hapa, halafu ukaja kumkuta kule Sentani Kakora, ukamuona Kakora, ukaja ukakutana naye Kahama, ukamuona Kahama, ukaja kukutana naye huku Geita, ukamuona Geita, unakuja, yani yeye amegawanika kila sehemu huyo jamaa na farasi yake.
Yupo. Eh.
Lile linaitwa ni pigo hatari, knockout.
Kama huna Yesu, huna neno, umeenda na maji.
Yani kuona siku hilo na baki, watakao baki wana shida, na mimi nijiweke, lakini si ole wangu.
Eh. Eh.
Ole wangu.
Mm.
Ndio naona maisha yangu yalivyo ya kiduni sana.
Mm. Mm.
Unaona, ninakaa kwa hofu, nakaa kwa kutetemeka.
Mm. Mm.
Kila kitu ninachokigusa nakiona kama najisi. Kumbe ndiko pale Simioni Petero aliona lile vazi linashuka
Mm. Amina.
lina wanyama, akakataa kuchinja kula. Maana Mungu anamwambia chinja ule, hamko chinja ule Simioni Petero.
Mm.
Tupasome au tupaache? Tuko katika kwenye Injili na shuhuda ya Mungu, tunaweza tukasoma hapo.
Eh. Eh. Mm.
Watu wanawahi utajiri, hawajui kwamba utajiri shetani anaweza akakuletea utajiri.
Mm.
Na Matendo ya Mitume sura ya 10.
Ni ngapi? Mstari wa ngapi?
Sasa hapa tuanze sasa, kwa kuwa wewe Mungu amekujalia kukupa neema ya kusoma Biblia vizuri.
Mm.
Hii neema haijatoka katika uwezo wako, ni Roho Mtakatifu tu.
Amina. Amina.
Ndiye anayechambua mambo haya.
Amina.
Biblia jinsi unavyoisoma ndivyo ninavyotaka mimi.
Amina. Amina.
Hautafuni neno lolote, na Mungu akubariki azidi kukusimamia. Na ninamshukuru Roho Mtakatifu anayekutumia.
Amina, amina. Amina.
Soma hapo, yani sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Tunaenda.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi, kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Amina.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani, na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwepo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najis. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usivitie wewe najis. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuiulizia nyumba ya Simon, wakasimama mbele ya mlango. Wakaita wakauliza kwamba Simon aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka, ushuke, ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu, akanena, mimi ndiye mnayenitafuta, mmekuja kwa sababu gani?
Kwa hiyo sasa hapo unaona hapo tunaenda tena mstari wa ngapi ili kukamilisha ili neno la huyo nabii. Unaona huyu nabii alikuwa na ishara kubwa sana, ishara kubwa sana za maajabu, kwa sababu wote waliponyanyuka wakaangalia lile chukizo.
Ndio.
Yule alisimama kama mtu ambao ana mikutano ya kuhubiri mikutano, na maana wale wote walimkusanyikia yule nabii wa uongo.
Sawa.
Unaona sasa, kwa sababu wale nabii wa uongo hao watu sasa hivi tangia enzi za mababu ndiye alianza kuwadanganya,
Sawa.
ndiye alianza kufanyaje ili wasimjue nani?
Kuwadanganya
Mungu.
Mungu.
Mawazo yao yaelekee biashara na fedha basi tu. Au mawazo yao hayako kwa Mungu. Mawazo yao yako katika kwenye vitu vya dunia. Mtu anapambania ufalme wa dunia, mtu anapambania mashamba ya dunia, mtu anapambania biashara, atajirika, ajenge majumba. Hana mipango na mtu aliyeviumba. Hawezi kulala akamkumbuka yule, hawezi kulala hata akasema kwamba ni muomba. Hapana, hilo alipo. Ni uongo mtu anayekuambia kwamba tunamuomba Mungu. Ukija kumuuliza Mungu anaombwaje? Maombi gani ambayo unaweza kuyapeleka ukamuomba Mungu akakusikia wewe?
Ndio.
Kama Mungu mwenyewe aliona dunia haiwezi kuomba, akatuma yeye mwenyewe mitume na manabii, akatuma ili waongozwe na malaika wake.
Mm.
We mwanadamu wa kawaida utawezaje?
Mhm.
Je, Mungu anadhubutu kuongea na mtu mwenye dhambi?
Mm.
Mungu anaongea na mwenye dhambi? Mungu aongei na mwenye dhambi hata siku hii.
Mm. Moja.
Mungu anaongea na mtu aliye mtakatifu na aliyemteua yeye.
Amina.
Huyu mtakatifu ndiye anaoweza kuwakilisha dunia nzima kwa ajili ya kumwambia Mungu fanya hili, fanya hivi. Hata kama pale kwa Elia, Elia ndiye aliyekuwa na kinywa cha kuongea na Mungu.
Mm. Ndio.
Alipoongea naye katika ukombozi wa kuwakomboa watu, mioyo yao ikawa migumu. Maana mwanadamu amejaa silaha ya shetani ya mauaji.
Yeah. Mm.
Mwanadamu anaua hadi mpaka mama yake, mwanadamu anaua mpaka baba yake, mwanadamu anaua hadi mpaka ndugu yake,
Mm. Mm.
anaua kabisa, nakwambia.
Mpaka yeye mwenyewe anajiua.
Hata yeye mwenyewe anajiua, anajinyonga yeye mwenyewe kweli.
Mm. Amechanganyikiwa huyo. Kwa hiyo usikia watu kila siku wanakunywa sumu, wanajipiga nani kamba.
Ana risasi.
Mwanadamu amechanganyikiwa.
Kuna kipindi kimoja bana niliumia sana.
Eh.
Kuna kipindi nikatoka huko Uganda, nimekula mzigo wangu ninaleta kusafiri nani
Eh. Eh.
yani niliumia sana, umenikumbusha hiyo suda ilikuwa imeshapita ile, lakini kulingana bado tunashuhudia ulimwengu.
Sawa. Sawa.
Sasa kuna kipindi nikatoka Uganda, tumepakia mzigo ule viroba.
Sawa.
Sasa tulipokuja, nilikuwa na rafiki yangu sana, alikuwa na yeye amenyanyuka kuwa tajiri.
Mm.
Unaona, alikuwa ni wa nani Mwanza kule Magu.
Mm. Sawa.
Akawa amesimika mashine kipindi hicho ndio mashine zinaanza za kukoboa unga hii special hii ya nani.
Sawa. Mm.
Basi sasa akakiweka kile kiwanda, tukakutana pale Bukoba kwa sababu tulikuwa tunaenda naye kule nani Uganda kuchukua mzigo.
Ndio.
Basi akawa anatupe nani introduction ya nani ya vitu ambavyo amevianzisha pale mashine ile.
Mm. Aha.
Sasa ameleta na fuso yake mwenyewe mpya, amenunua ile fuso mayai ile hizi nani hizi tani 8 hizi tani 6 tani 8 ile.
Eh.
As
Aha.
akawa na tukamsema kwamba Mungu amekunyanyua kwa kweli.
Eh.
Yaani umenunua na fuso sasa hivi hapo unaenda kula mzigo. Yaani alienda tripu hii akala mzigo wa viroba.
Moja.
Unajua iliunguzwa hapa Chato.
Yote.
Ilihukumiwa pale Chato, ilihukumiwa mahakama na mzigo wote akahukumiwa ile fuso na viroba vyake vyote viunguzwe.
Mm.
Mbona iliwaka muda mrefu?
Ah.
Lakini sisi tulipata neema ya kuchuvika pale tukapita, yeye akafanyaje?
Ah. Mm.
Sasa tumeshafika huko anatupigia simu anasema kwamba mimi yani nimeisha ndugu yangu.
Eh.
Mzigo umefanyaje?
Mm.
Umekamatwa, nimetoa hela zote zimeshindikana.
Mm. Mm.
Yani wamekataa kabisa kwamba fuso ipelekwe, ikapelekwa kabisa na mzigo wake.
Mm.
Sasa vipi sasa? Akasema yani mniombee yani sana yani sijui nifanyeje. Yani nasikia kuchanganyikiwa.
Mm.
Sasa siku ile nahukumiwa.
Mm.
Ilipomaliza kuhukumiwa ile fuso na viroba vyote yani vitiwe moto.
Mm.
Alinani viroba vyote viunguzwe.
Sawa.
Alijinyonga.
Ah. Mm.
Alijiua. Tulisikia habari zake mke wake, na tunakuja kumpigia anasema tuko kwenye kilio.
Mm.
Pale Magu akajiua.
Akafa.
Kwa hiyo ndio umenikumbusha pale. Kwa hiyo yani mtu anajiua kwa ajili ya mali, hawezi kujiua kwa ajili ya Mungu.
Mm. Mm.
Wale wa Kenya walijiua kwa ajili ya nani? Ya Mungu.
Mm.
Kwamba funga mpaka ufanyeje? Ufe.
Ufe.
Unaona?
Mm.
Lakini mtu anajiua kwa ajili ya nini? Ya mali.
Mali eh.
Yani mtu ukianzisha mfungo
Mm.
ukasema kwamba hapa tunafunga siku kadhaa, utasikia wengine wanakupigia usiku, I say roho inataka kukatika.
Mm. Mm.
Kuna mwingine alishawahi kunipigia kwamba I say baba, roho inataka kukatika, sasa hivi nipo ninakoroga uji, yani saa 8 usiku.
Eh. Eh.
Saa 8 usiku. Eh.
Basi koroga unywe.
Eh, eh.
Mfungo umefanyaje? Lakini umeharibu neema hizo.
Eh.
Ungekazana tu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akasema yani roho ilikuwa inakimbia.
Eh, eh.
Yani mtu anakufa kwa ajili ya nini? Ya fedha. Hafi kwa ajili ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Basi huyo nabii wa uongo alishakusanya watu wengi.
Mm. Kwenye maono hapo unavyoonyeshwa.
Yani hapo kwenye maono, yani ukienda katika kwenye neno hapa, unaweza ukaanzia hapa, anzia yani anzia mstari wa 23, Mathayo 24. Sura ya 24, Mathayo 23. Mstari wa 23 hiyo.
Mathayo 24.
Mathayo 24 mstari wa 23.
Mathayo 24 mstari wa 23. Wakati huo
Lakini sasa tusiibe maneno ya Mungu.
sawa.
Kulingana sawa, tuna haraka lakini tuende sawa. Anzia mstari wa 13.
13.
Soma kwa kuwa Mungu amekujalia.
Mstari wa 13.
Tutakutana na lile chukizo lile.
Sawa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Hata kama ni kufunga, vumilia.
Mm. Yeah.
Hata kuendelea kanisani, kama wewe ni mtoaji wa sadaka, wewe ni mwimbaji, naendelea. Tena katika uimbaji unataka mtu afunge.
Amin.
Yaani kifungo cha uhakika, kwa sababu unapochelewa kufunga kule kuzimu wanakuchukua nyimbo zako, zinaanza kumwimbia shetani kule kuzimu, wala haziendi mbinguni. Na hizo nyimbo wakishazichukua kuzimu ndizo zitakazopendeka.
Mm.
Kila mmoja anakuambia kwamba niweke kawimbo haka, lakini akajulikani wapi?
Mm.
Maana vya Mungu havipendeki duniani, walivikataa.
Mbinguni. Yeah.
Ina maana vya shetani ndivyo vinavyofanyaje kabisa.
Pendeka.
Nakwambia ukweli, mtu hawezi kuleta mbuzi hapa, lakini kwa mganga anafanyaje?
Mm. Anapeleka.
Yaani kanisani hawezi kuleta mbuzi. Sio, unaona kanisa linalofanana. Ina maana humu kuna watu wangapi walio na uwezo?
Mm. Kweli.
Wakisema kwamba tumkusanyizie Mungu, unaona ni wangapi?
Eh.
Si wazo wanazo fedha zao?
Eh.
Si wanavyo?
Mm.
Si kwangu nako raro napajua.
Eh.
Si unaona nakoishi?
Ndio.
Unaona?
Mm.
Lakini wanaweza wakasema kwamba ni mtumishi wa Mungu, ngoja tuende angalau tuoneshe upendo kwa Mungu.
Hawawezi.
Wanaweza. Lakini kwa shetani, unaona, wakimtuma kafara yote anachinja, mpaka anachinja hadi mpaka binadamu mwenzake.
Mm.
Wanamtuma 40 anachinja, wanamtuma mtoto anachinja.
Mm.
Yaani anamchinjia shetani vitu vya Mungu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo yani haya twende sasa hapo.
Mstari wa 14 inaendelea. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Amina.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo mwa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na katika siku hizo na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Isingelifupishwa.
Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yu hapa au yupo kule, msisadiki. Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Amina. Watatokea manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na hao wako katika wao kuanzia kipindi cha Yesu Ndipo Yesu alipotumwa na Mungu na shetani akatoa nini?
Na maajabu. Mm.
Manabii wake, si ndio?
Mm.
Manabii wake wakaanza kuchuana na Yesu katika kwenye uwanja, na mitume wake wote wakaanza spidi kuchuana na nini, na mpaka sasa hivi hao ndio tunaopigana nao.
Mm. Mm. Ndio.
Unaona, kwa kutumia ufalme wa, tutaenda huko, kuna shuhuda kubwa sana.
Mm.
Ina maana hii ni shuhuda tunaleta na ni kubwa, lakini ipo kubwa, ipo kubwa ambayo inaenda kutikisa, ambao Mungu alinionyesha live ipo.
Mm. Mm. Ndio. Eh. Sawa. Amina. Mm. Amina. Mm.
Yaani hiyo itatikisa, kila mmoja ataamini, kila mmoja atajijua iko sehemu yake, ambao Mungu alionyesha moja kwa moja.
Amina. Mm. Amina, amina.
Kwa hiyo sasa hapa unapoangalia hapa, manabii hawa ndio wanaokusanya watu kwa ajili ya kuwadanganya.
Mm. Ndio.
Watu wakishadanganywa, halafu sasa nirudie huku mstari wa 14.
Sawa.
Rudi mstari wa 14.
Mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Aha. Sasa huu ndio mwisho.
Mm.
Huu ndio nini?
Mwisho.
Ndio mwisho. Kwa sababu watu wanahubiriwa mpaka
Vijijini.
vyombo vya habari, yani vijijini watu tumeshafika, tumeshajionea mengi sisi.
Mm.
Kama mimi hapa nimeshahubiri sana.
Sawa.
Yani nimeshahubiri sana, shuhuda zinaendelea hizo za kuhubiri zitakuja kama Mungu akitusaidia watazisikia, ambavyo nimeshakanyaga na nimesharuka.
Sawa. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Injili inahubiriwa, kila mmoja anahubiri Yesu, kila mmoja anahubiri habari za Yesu.
Mm. Mm.
Maandiko hapa, kipindi cha mababu wakifufuka sasa hivi, wakaja wakakutana na makanisa yaliyopo sasa hivi, lazima watashangaa.
Mm. Mm. Yeah.
Na mtu anakuja wengine wanauliza, wanasema si walisema manabii wa uongo watakuja, ndio makanisa yanafanyaje?
Mm.
Yanakuja.
Yeah.
Ndiyo yamechanganikana, yamo makanisa ya nani?
Ya Mungu lakini ya shetani yapo.
Ya shetani, yamo makanisa ya Mungu.
Mm.
Hii ndiyo kuhubiriwa Injili. Ina maana kila mmoja ameshafikiwa. Hakuna mtu yeyote atakayekana kama watu waliozunguka ili kanisa tulilonalo.
Mm. Mm.
Huu mtaa wote ni wengi, Kakora ni wengi, wanasikia.
Mm.
Sasa mtu atakuja kukana wapi kwamba mimi sikusikia? Yupo?
Hamna.
Aha, imetimia hiyo. Aya 21 mstari wa 21.
Mstari wa 21. Hiyo hiyo.
Yani ya Mathayo 21, yani Mathayo 24 mstari wa 21.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Aha, ziki imeshaanza.
Mm.
Yaani mtu akatae asikatae, ziki imeshaanza. Mtu asijipe uhakika kuishi
Mm. Mm.
kwa sasa, bali wale walio na Kristo wana uwezo wa kujipa uhakika kuishi, na kuishi kwao sio kwa kukaa kwenye viti vya kiufalme.
Mm. Amen. Mm.
Hapana, ni mifungo, ni maombi, kukesha, kupigana na shetani, hasa kutumia kitu ambacho kinaitwa disiplini, yani kutumia akili nyingi.
Mm. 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 Mm.
Ina maana katika kwenye neema ya Mungu huku yani inatufundisha.
Mm. Mm.
Unaona, Mfalme Sulemani aliomba roho ya hekima na maarifa.
Ndio.
Yani ina maana hapa kinachotumia na maarifa, yani maarifa maana yake ni akili za kimungu.
Ndio. Mm. Mm.
Kuwa mpole, kujikuta hauna maswala ya vikosi vyovyote, ila wewe ni mtu ambaye unakaa faraga na kuongea na Mungu kila dakika.
Mm. Mm.
Kwa kuililia dunia hii ndipo tulipo.
Mm.
Yani hiyo ziki imeshaanza, nakwambia.
Ndio.
Ziki imeshaanza.
Mm.
Ukienda sasa hivi ukaangalia mahospitali jinsi walivyoraza,
Mm.
kuna magonjwa mazito sasa hivi.
Mm.
Kuna magonjwa ambayo hayatibiki, hata uwe na fedha au usiwe na, yani hata uwe na fedha zinazofananaje,
Mm. Eh.
unakaa nao ugonjwa yani unakutikisa tu, hata ujifanye wewe kuwa mfalme wa namna gani.
Mm. Mm.
Mimi ninashauri kabisa katika kwenye dunia hii, anayeweza kusikia pale, hawa ambao anasikia apeleke taarifa kwa mtu mwingine, tupate kumrudia Mungu kabla hali haijazidi kuwa nyingi.
Mm.
Ukienda kuna ajali, unaona jinsi zilivyotengenezwa.
Mm.
Ukienda kuna watu wana ziki ya fedha duniani, shida, wana njaa ya kutosha.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtu mwingine shamba alizaliwa ni yatima, baba yake alimzalia kwenye majumba ya kupanga, hana kiwanja.
Mm.
Wamo wengi humu, unaona sasa.
Yeah.
Na hao ndio wanaovuta bangi na madawa ya kulevya, maana mwisho wao wa maisha ulishafanyaje?
Mm.
Ulishafika. Sasa ana msaada yeye, anaenda akipiga debe huko huko, akapata kikazi chochote, kibarua, wakampa 5,000.
Mm.
Hiyo 5,000 ni kununua hapo bangi na kwenda hotelini na kula ukoko. Yeye alishachafuka tu, ila wamwambie kwamba muziki wa sukuma wako wapi, disco ziko wapi, mpira, basi ndivyo anavyoshinda navyo. Hana system ya maisha, yote imeshaisha.
Mm. Mhm.
Hizo nyakati za ziki sasa.
Sawa.
Yani hapa tunafanua katika kwenye yule nabii wa uongo ambao nimemsimamisha hapo kwenye shuhuda yangu.
Ndio. Mhm.
Ziki imeshafanyaje?
Imeanza.
Ilishaanza.
Mm.
Ina maana yani sasa hivi watu hawana maisha, hawana uhakika wa kuishi.
Mm.
Mtu hapa ana kodi, mwenye nyumba anamdai, yani mtu anadaiwa laki, kuna mwingine anadaiwa 200,000, lakini 200,000 kuzipata ategemee kuzipata keshi, kwa sababu mtu una miaka 3 au 4 hujawahi kuhesabu 200,000, alafu mwenye nyumba aje kudai 200,000 uje uone kuzilipa, uje uzilipe, bali mwenye nyumba anakuwa amekusubiria, ila mnadanganyana uongo.
Eh. Mm. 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 Mm.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Akikufukuza unaenda tena kwenye nyumba ya nyingine huku, yani umetoka na deni, wenda amekupeleka hata kwa mwenyekiti wa kitongoji, amekutaki mwenyekiti wamekuandikisha wakakupa muda ili utafute 200,000, lakini mtu huyo 200,000 haijui.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine watoto shuleni walisha kuwa vitoto vya mitaani, hana msaada wa kusomesha mtoto, hana uwezo, haupo, anashinda anaondoka, akija anapata kilo 1 ya ugali, watoto aliowazaa, unaona wanamshinda.
Yeah. Mm.